Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mwanza oye! Samia oye! Naomba mnisaidie kushusha mabango nione ndugu zangu. Ndugu viongozi wa halmashauri kuu kutoka katika mkoa wa Mwanza, naomba ushushe ili niweze kuona ndugu zangu kule. Bado siwaoni. Asante. Ndugu zangu viongozi wa mkoa wa Mwanza tukiongozwa na waneki, Mheshimiwa Katibu wa wilaya wa mkoa wa Mwanza ukiongoza sekretarieti ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini kipekee waziri wetu wa ujenzi na mneki ndugu yangu Comrade Bashungwa, lakini pia na imani tunao wenyeviti wa wilaya, tukianza wilaya ya Nyamagana, ningeomba nisimame nikuone, wilaya ya Misungwi, wilaya ya Ukerewe, wilaya ya Magu, Ngudu, kuna wilaya nimesahau nyingine, Ilemela, CCM oye! Pamoja na wajumbe wa kamati za siasa za wilaya, waheshimiwa madiwani, wenye viti wetu wa mitaa na wajumbe wa mashina na wananchi kwa ujumla. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ya dhati ya kutuzuruku uhai na afya njema, na kwa kibali chake leo tumeweza kuonana. Lakini la pili, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu tena kwa mapenzi yake ya dhati ya kutia moyo wa ujasiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan kulibeba jina langu na kwenda nalo kamati kuu, halmashauri kuu, hatimaye kumtangaza kuwa katibu wa halmashauri kuu itikadi, uenezi na mafunzo. Lakini zaidi ni washukuru sana wajumbe wote wa kamati kuu na halmashauri kuu kwa umoja wao kuridhia mimi mtoto wa Mwanza niwe ndio msemaji wa chama kikubwa kuliko vyama vyote Afrika na cha pili kwa ukubwa duniani, nafasi ambayo ni adimu, nafasi ambayo sio rahisi kuipata kama sio mapenzi na kudra za Mwenyezi Mungu. Mwisho si kwa muhimu, niwashukuru wazazi wangu wote wa kanda ya Ziwa wakiongozwa na Mzee Makonda na mama yangu Suzana Daudi kwa upendo wao. Mmekuwa pamoja nami mkiniombea, mkitamani siku moja nitoe mchango katika taifa hili, na hatimaye maombi yenu Mwenyezi Mungu amewasikia. Ndugu zanguni, leo sijaja kufanya ziara ya kazi. Ziara yangu yote ya kanda ya Ziwa imeanzia Kagera, nimekuwa Geita, leo niko Mwanza, kesho niko Simiyu, kesho kutwa Musoma. Kote huku napita nikiwa na mambo makubwa mawili au matatu. La kwanza ni kusema asante kwa malezi yenu. Malezi yenu yamenisababisha nionekane bora, nafaa katika nafasi ya kutumikia chama chetu. Maombi yenu na shauku yenu, na wengi kwa mnauliza hivi mtoto wetu yuko wapi? Mungu amekuwa mwema, sasa mtoto wenu mnajua yuko wapi. Lakini la pili, nimekuja kuambia ya kwamba tunalo deni kanda ya Ziwa, nalo ni upendo na mahaba aliyonayo mwenyekiti wetu wa chama taifa, ya kumpa mtoto wenu kuwa msemaji wa chama. Tena si tu msemaji, bali ni mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa halmashauri kuu, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, mjumbe wa sekretarieti na sauti ya CCM taifa. Nimekuja kuwaomba, mnaponipa ushirikiano, mnarudisha wema na uaminifu kwa rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama. Kanda hii ya Ziwa, sisi ndio tumepewa jukumu la kuwa watetezi na wasemaji wa CCM. Ni matarajio yangu vile vyama vya watoa taarifa, ukanda huu wa Ziwa hautakuwa na nafasi. Na kwa sababu hiyo, mshikamano wetu kama wanakanda Ziwa, umoja wetu kama watu wa kanda ya Ziwa, na bidii yetu katika kujenga uchumi wa familia zetu ndio msingi utakaotufanya tuendelee kupata mengi na mema kupitia kwa kiongozi wetu wa kitaifa. Hatumdai, ametupa nafasi na ameendelea kutupa nafasi, na nafasi hizo alizotupa ili sisi tuwe sehemu ya utumishi upande wa serikali na upande wa chama. Na ndio maana hapa waziri wa ujenzi wa barabara zote kubwa Tanzania anatoka Kagera, ni mtoto wenu yule pale, anaitwa Innocent Bashungwa. Maana yake hatumdai. Jana wakati napita pale Geita nimemkuta katibu mkuu wa maji ambao mnalalamikia hapa, kumbe alikuwa na Geita Kahakaya. Kwa naye tukikosa maji hatumlaumu nani? Tushughulike nao wa kwetu ambao ndio wanamwangusha rais aonekane hafanyi kazi, kumbe watu wa kwetu ndio wanaomchonganisha rais na watu wake. Kwa hiyo ni jambo langu la pili na kwamba hakika hatuna deni, bali sisi ndio wanatudai. Jambo langu la tatu, nimekuja kuwaomba, hakuna chama kingine, sio kwa sababu nimepata kazi ya usemaji. Ingekuwa ni sababu ya usemaji basi nisingekuwa mwanachama, lakini nimekuwa mwanachama kabla ya kuwa msemaji. Nimeanzia umoja wa vijana, nikashika pale nafasi ya kitaifa, lakini bado haikutosha, nikatumika kama mkuu wa wilaya, nikatumika kama bunge la katiba, nikatumika kama mkuu wa mkoa, niko ndani ya hiki chama. Kwa hiyo nina imani hakuna chama kingine bora tulichonacho Tanzania zaidi ya CCM. Wale wengine nawafahamu, ni ndugu zangu, ni kaka zangu, na ndio maana tangu nilipoteuliwa ni kama vile bomu limewadondokea hapo wamepoteana. Utaona tu kazi yao wako kwenye mitandao wanatukana, wanafanyaje, lakini ni kawaida. Ukipata frustration unaweza kuja kwa staili tofauti, na ndio maana tunawapenda. Na katika ujenzi wa demokrasia nimeomba Mheshimiwa Rais Samia, hata wakiishiwa mafuta ya helikopta awape. Mimi sina hofu, mimi si ndio msemaji? Mimi sina hofu yoyote. Kwa hiyo hata wakiishiwa mafuta ya helikopta, rais wetu awape, wajaze kwenye helikopta, waruke angani, waseme, nasi majibu tunayo ya kuwapatia. Na siasa ya chama chetu, ndio maana nasema chama bora, kwa sababu ndio chama ambacho kina uwezo wa kujikosoa, lakini pia kina uwezo wa kujisahihisha, lakini tatu, kinayo sifa ya kubadilika kutokana na mazingira. Na ndio maana ukiangalia katika historia zetu utaona chama kimepita katika nyakati tofauti na kinakuja na mbinu mpya, na ndio maana kitaendelea kuwa madarakani, kwa sababu kikiona kuna tatizo tuna uwezo wa kujikosoa, tukiambiwa tuna uwezo wa kujisahihisha.
Lakini pia mazingira yakibadilika na chama nacho hakiachi kubadilika. Leo hii nimeona tumepewa nafasi ya kuwa na katibu mkuu wa UWT, yuko kati ya umri wa na mama anaitwa Jokate Mwegelo. Tumepewa nafasi ya kuwa na katibu mkuu wa kijana wa vijana, yuko kati ya utu uzima na kijana. Tumepewa nafasi ya kuwa na katibu mkuu wetu Comrade Chongolo ambaye ndio msimamizi wetu na bosi wetu wa secretariat. Nayo ukimtazama huwezi kujua kama ni mzee au kijana. Tafsiri yake ni nini? Chama kimeweka hazina, kimewekeza kwa vijana ili nguvu kazi tulionayo tulete mchango chanya na kuhakikisha kwamba tumepiga hatua kubwa. Baada ya maneno hayo, nisingependa kuwa na porojo. Kuna wazee wangu wamenisubiri tangu asubuhi, na wale wazee ndio waliopigania mambo mengi ambayo leo hii tunanufaika nayo. Na mtu asiyeheshimu wazee hawezi kufika mbali. Kwanza naomba nichukue fursa hii na hadhara hii kuomba radhi wazee wangu wa mkoa wa Mwanza kwa kuchelewa. Ratiba imekuwa ngumu kwa barabarani, tumesimama vituo vingi, lakini waahidi kabla sijamaliza hii ziara sitaondoka Mwanza kwa maana kanda ya Ziwa bila kukaa na wazee wa mkoa wa Mwanza. Namuomba tu katibu wangu msaidizi mkuu wa idara ya itikadi na uenezi anong'onezane na mkuu wangu wa mkoa Comrade Makala, wakubaliane tunafanya lini, lakini lazima nikutane na wazee niwashukuru, nikae nao, nisikilize maelekezo yao ili nipate baraka zao katika kulitumikia taifa kwa upande wa chama chetu. Nasema sana na hapa niwakumbushe tu kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni dada wa kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa tuna wajibu wa kumwombea, wa kumlinda na wa kumtetea, kwa sababu kaka yetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ndiye aliyetutambulisha na kutuambia huyu ndiye dada yangu. Asingelikuwa Magufuli, Samia tusingemfahamu. Yeye ndio aliyemteua akiongozana na wazee wenzake wa kamati kuu, wakalizia kwa mgombea mwenza. Na hata awamu yake ya pili, wakati Dr. Magufuli anagombea, alisema amefanya kazi na Dr. Samia, amemfahamu uwezo wake, ameona upendo wake kwa taifa letu, ameona shauku. Na marehemu Dr. Magufuli akamalizia kwa kusema amenisaidia sana, kwa hiyo sina mbadala zaidi ya kuendelea kufanya kazi na Samia. Na mimi naamini wakati mpendwa wetu na ndugu yetu anaitwa na Mungu, alikuwa na amani kwa sababu alijua anamwachia nchi dada yake. Asiwepo mtu wa kanda ya Ziwa anayesema anampenda Magufuli alafu akamchukia Samia. Naomba kurudia tena, asiwepo mtu wa kanda ya Ziwa akasema nampenda Magufuli alafu amchukia nani? Dr. Samia ni sehemu ya kanda ya Ziwa. Pamoja kwamba amezaliwa Zanzibar, lakini kaka yake aliyetutambulisha Tanzania yuko Chato amelala. Ni jukumu letu kumlinda, kumtetea, kumpigania na zaidi ya yote kumtia moyo ili aifanye hii kazi kwa uaminifu. Na yeye ukimtazama huwezi kusema kwamba haipendi kanda ya Ziwa, kwa sababu mambo mengi niliyopita katika mkoa wa Kagera na Geita na hata leo nilipokuwa hapa Mwanza tangu asubuhi nilipokuwa Sengerema, nimemsikia mbunge wa Sengerema, nimemsikia na mbunge wa vijijini pale Geita, nimemsikia ndugu yangu Comrade Makala. Hakuna hata Mbunge wa Misungwi hakuna aliyesema kwamba hana pesa kwenye jimbo lake. Hata kwenye mradi wa maji tu nimepata taarifa kuna zaidi ya bilioni 69 zimeletwa, na wamenihakikishia kwamba mradi unaenda vizuri na si muda mrefu tutapata maji. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ile, tena tunao wajibu wa kumsaidia.
Una baya baba.
Sema kuna watu walitumia fursa hiyo kutuchonganisha na kiongozi ili wapate ulaji, watengeneze mambo yao yaonekane wao ni bora. Lakini Dr. Samia alikuwa anawatazama tu, amewaangalia akasema, kumbe ndio zenu, haina shida. Kwa kila mara walikuwa wanahangaika kumtengenezea kila aina ya kufanya kanda ya Ziwa yawe mazingira magumu, lakini Mungu alivyo mwema amempa moyo wa upendo wa uvumilivu na usikivu, na hatimaye na wengine tumo. Sisi moye. Na ndio maana kila sehemu nikifika nawaambia Dr. Samia hana kundi. Mimi ni zao la Magufuli, nimo kwenye chama. Kuna zao la Jakaya Mrisho Kikwete, wamo kwenye utendaji wa serikali. Kuna zao la Mkapa wapo, la Mwinyi wapo. Ni rais ambaye anaunganisha, na ndio maana ukiangalia kwenye zile 4R, moja wapo anasema reconciliation, ni kupatanisha, ni kuwaweka watu pamoja ili taifa lipone na maendeleo tuyapate. Sasa maneno hayo ni ya utangulizi, lakini na mambo yangu matano ya haraka tu, alafu tuende nyumbani. Hatuwezi kuwa na mkutano mrefu kama tunadanganyana. La kwanza, nimemwomba waziri wa ujenzi, hii barabara yetu hii hapa lazima iwe ya njia nne. Sisi moye, niambia chama kingetamani kuona kadri ya bajeti inavyoruhusu, lakini kutoka hapa mpaka Nyanguge tuwe na njia ngapi? La pili, chama kingetamani kwenye uongozi wa Dr. Samia atuandikie historia ya kutoka hapa kupita Kigogo, Kuyuni, Nyegezi mpaka Usagara tuwe na njia nne. Lakini kama haitoshi vile, njia ya kutoka airport kukatiza huko kwenda kukaribia na Kisesa na yenyewe itengenezwe iwe ni alami. Sasa nzuri, nimekaa na waziri wa uchukuzi, tumeongea na tayari mwenyekiti wetu wa chama jana usiku katoa maelekezo. Nikisema mwenyekiti wa chama simafahamu kama mimi mwenezi wa taifa, nikisema mwenyekiti wa chama maana yake yuko huyu ambaye ni wa taifa. Mama yetu mpendwa ameridhia barabara hizi mbili, ya kutoka hapa kwenda mpaka Usagara na kutoka hapa kwenda mpaka Nyanguge, ziingie kwenye feasibility study haraka zaidi, wafanye design ya haraka zaidi, ili azitafutie pesa tujengewe na sisi barabara nne katikati ya jiji letu la Mwanza. Lakini ya pili, iko barabara inayotoka Kigoma kwenda Kishiri, kule ambako na mimi ndo natokea. Tumekubaliana ya kwamba tarehe 20 ya mwezi huu wanasaini mkataba na mkandarasi anaanza ujenzi wa lami. Lakini la tatu, tumekubaliana kwenye ujenzi wa barabara inayotoka airport kutusaidia sisi tunaokaa Igoma tusihangaike kuja mpaka hapa mjini, na yenyewe waziri amenihakikishia kwamba fedha ipo na ujenzi unaanza mara moja ndani ya mwaka huu. CCM oye! Lakini jambo la tatu katika hilo eneo, mkoa huu ni mkoa ambao kama sio wa pili basi ni wa kwanza, ukiacha mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, Kwa kuwa na abiria wengi wanaotumia ndege. Airport ile haipasi kuwa airport ya Mwanza. Pale kuna usumbufu mkubwa, watu wanahangaika kuchukua mizigo, na kamekuwa kwa kweli ka airport kadogo, kama vile hata ile stendi ya Igoma na ya Nyegezi ni nzuri kuliko pale.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.